Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, unaweza ukanipata pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na issue ambayo nimekusogezea this time around, issue ambayo inamhusu mwanadada Muna Love na ina trend kinoma noma katika mitandao mbalimbali ikiwemo pale Instagram, na nahisi wewe mwenyewe utakuwa umekutana naye. Lakini issue ya msingi ni hivi, ikumbuke tu kwamba imeshapita takribani wiki mbili toka amezikwa mtoto wake Muna Love, hapa anamaanisha Patrick, na mtoto huyo hapo ilikuwa inasemekana kwamba alizaa na mzee yule pale anayesemekana kwa jina la Peter Komu, lakini baadaye ikaja ikasemekana kwamba mtoto yule pale alikuwa ni wa Patrick na issue kama hizo hapo. Lakini Muna Love alikuja akaahidi akasema kwamba atakuja kuongea na waandishi wa habari kuweka ukweli wote wazi, na of course leo kafunguka mambo mengi kinoma noma, na mimi nitakusogezea yote hapa. Cha msingi ni kubonyeza kitufe chekundu tu kilichoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia na uweze kupata info hizo hapo. Lakini tukirudi kwenye issue yetu ya msingi ambayo naiongelea this time around, issue ambayo Muna amemsema baba kamili wa mtoto, na amefunguka kusema hivi: nilikutana na Peter jijini Mbeya tukiwa tunafanya kazi katika Safari Pool Table. Tulikaa kwenye mahusiano kwa muda wa miezi miwili na tukaingia kwenye ndoa. Lakini kuna vitu nilivyokutana navyo kwenye ndoa, hivyo nikaamua kuachika. Wakati naingia kwenye mahusiano na Peter nilikuwa na mimba ya Casto ya miezi miwili. Casto aliikana mimba hiyo, baadaye alirudi wakati mtoto Patrick akiwa na miaka 3, kwa sababu nilizaa nikiwa kwenye ndoa na Peter ndiye aliyesimamia hata ubatizo, na picha za ubatizo ndizo zilizosambaa katika mitandao mbalimbali. Lakini hata yeye Peter mwenyewe anaujua ukweli kuhusu mtoto huyu, na aliendelea kwa kusema kwamba tulifanya taratibu na Casto za kubadilisha jina la mtoto pale Rita, lakini kuna ugumu ulitokea, lakini tulikuwa tunaendelea kufuatilia. Alifunguka hivyo mwanadada Muna, na pia alifunguka mambo mengi sana, na pia tumeona wadau tofauti tofauti wakimjia juu, ikiwemo msanii Shilole na mwanadada Mange Kimambi, tumeona akiwa katika upande wake mwenyewe. Of course hizo nitazidondosha katika habari inayofuata. Cha msingi tu ni wewe kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, baada hapo na turn on notification. Hapo utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na nikumbushe tu usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. Sisi me I'm out here. Yani bye.